Umoja wa Vijana tawi la Kikwajuni Kibondeni limekabidhi vifaa mbalimbali katika hospitali ya Mwembe Ladu kusaidia katika masuala ya matibabu, usafi na chakula. Akikabidhi vifaa hivyo, katibu wa CCM wilaya ya Mjini Abdurahim Hamadi amesema vifaa hivyo vitasaidia kupunguza baadhi ya changamoto zilizopo katika hospitali hiyo na ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Aidha, amewataka vijana na wananchi kwa ujumla kupiga vita matumizi mabaya ya madawa ya kulevya.
Kwa sababu tumeshazoea mazingira ama shughuli kama hizi mara nyingi hufanywa na chama ama na viongozi wengine, lakini leo kama umoja wa vijana kabisa kwenye ngazi ya tawi wameamua kukaa na kufikiria na kuona ipo haja sasa na wao kuwa sehemu ya utekelezaji wa ilani, isiwe tu kusimamia tu ilani, lakini wao kuwa sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumemkabidhi Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake, lakini wawakilishi na wabunge, lakini kwa ajili ya kuhimiza na kuona kwamba shughuli hizi zinaenda kwa kasi na kwa nguvu ile ambayo imekusudiwa, kuona kwamba jamii yetu inapata huduma ya afya iliyo sawa, iliyo bora, lakini mama zetu, dada zetu na ndugu zetu ambao wanaofika hospitali hapa kwa ajili ya kujifungua, basi huduma wanazozipata basi ziwe bora na ziwe imara. Wakaona katika kuhamasisha hilo, kuona huduma basi zitakuwa bora, zitakuwa imara, leo wakaamua tuungane kwa pamoja na tuweze kukabidhi ama kutoa vifaa hivi viweze kusaidia shughuli za usafi, na hasa ukizingatia sehemu ya hospitali ama sehemu hizi za huduma za afya zinahitaji usafi wa hali ya juu, kwamba jamii hii ya leo, kwamba hapa tunapokuja kwenye mazingira haya, wazee wetu wanapokuja kujifungua kwenye mazingira haya wanategemea wazae au vizazi vinavyozaliwa hapa ni vizazi vyema, lakini mwisho wa siku makundi yetu, jamii yetu ambayo tunaokaa nayo, watu wetu ambao tukutana nao ambao hawako kwenye mwelekeo mzuri, hatima yake mazingira tunaingia kwenye uvutaji wa bangi, lakini matumizi madawa ya kulevya. Niwatake vijana wenzangu kwamba tuwe mstari wa mbele katika kupiga vita swala zima la matumizi ya madawa ya kulevya.
Mwakilishi viti maalum CCM Hudhaima Mbarak Tahir ameitaka hospitali hiyo kuendelea kutoa huduma bora na kumtaka katibu wa CCM wilaya ya Mjini kuendelea kuunga mkono vijana katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Ambapo akizungumza kwa niaba ya tawi hilo, katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Mjini amezitaka jumuiya zingine kujitokeza na kujitolea katika kusaidia mambo mbalimbali.
Mwembe Ladu ya sasa maana yake inatufariji na tunaisemea huko nje kwamba serikali yetu inatenda katika mambo ya afya. Niwaambie waendelee kutoa huduma nzuri na kuwasaidia wanajamii, na serikali inshallah kwa nguvu zake basi itawaona kuona namna gani inawaboreshea yale mapato yao, lakini mishahara yao na allowance zao. Lakini mbali na hayo, nimpongeze katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mjini kwa namna ya upekee anavyoshirikiana na vijana katika kuwalea na kuwakuza vyema katika maadili hayo. Baada ya hayo machache, mwenyekiti wangu, nikushukuru, uendelee na moyo wa kuwasapoti vijana wako wa matawi na kuwatoa mbele, kuwajenga kuwa viongozi wa baadaye.
Nimepokea kwa furaha sana. Nimepokea kwa furaha kwa sababu tutakuwa hatuna upungufu wa vifaa vyote kama sahani, sijui sabuni, japo itachukua na, kwa sababu ni kitu ambacho wanatumia na kitakwisha, lakini at least tutapata kuendeleza kutumia kwa vizuri tu vya kufanyia usafi. Bila shaka hospitali itazidi kuwako safi. Wito wangu ni wazazi wasituchukulie negative, yani wasitukatae. Tuko pamoja nao, tuko kwa nia safi kuwasaidia. Waachane na maneno ya mtaani, labda pengine ukienda hospitali wodi ya wazazi kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Kila siku tunapata challenge na sisi pia zile tunazifanyia kazi na tumeahidi kuzirekebisha na tuko kwenye kuzirekebisha mpaka sasa hivi tunatoa huduma ziko vizuri sana.
Kila mtu atapata hamasa kiupande wake na atafeel kwamba Leo tumeona mfano kwa vijana wa tawi wa Kikwajuni, Kibondeni, lakini vile vile na ushirikiano tulioutoa sisi wa wilaya. Kwa hiyo tunategemea na jumuiya nyingine za matawi au majimbo pia kuweza kupata hamasa kuyatekeleza kama haya au mifano kama haya, kwa sababu huduma zipo nyingi sana katika jamii.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.